بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea na darasa ya kitabu Al-Adab al-Mufrad للإمام البخاري رحمه الله تعالى، tulifikia katika hadithi ya 716. يقول الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا عباس قال حدثنا عباس النرسي قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا ليث قال أخبرني رجل من أهل البصرة قال: سمعت معقل بن يسار رضي الله عنه يقول: انطلقت مع أبي بكر الصديق رضي الله عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا أبا بكر، للشرك فيكم أخفى من دبيب النمل. فقال أبو بكر رضي الله عنه: وهل الشرك إلا من جعل مع الله إلها آخر؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده للشرك أخفى من دبيب النمل، ألا أدلك على شيء إذا قلته ذهب عنك قليله وكثيره؟ قال: قل: اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، وأستغفرك لما لا أعلم. حديثه معقل ابن يسار رضي الله عنه سيما: انطلقت مع أبي بكر الصديق رضي الله عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Walikwenda hawa masahaba wawili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Aba Bakr, la shirku almuradu bihi ashirku al-asghar wa huwa ar-riya. Na hapa shirk inayokusudiwa ni ashirku al-asghar ambao ni riya. La shirku fikum akhfa min dabibin naml, hii shirk ndogo ambao ni riya kwenu nyinyi imefichika kuliko michakato ya mdudu chungu. Nani ambaye husikia michakato ya mdudu chungu kwa namna ilivyofichika? Faqala Abu Bakr radhiyallahu anhu, Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akasema, وهل الشرك إلا من جعل مع الله إلها آخر؟ Na shirki si ni mtu kujalia pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala Mungu mwingine akawa amwabudu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akamwekea wazi, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, la shirku akhfa min dabibin naml, shirk imefichika, yani shirk ndogo ambayo ni riya imefichika kuliko michakato ya mdudu chungu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala adulluka ala shay'in idha qultahu dhahaba anka qaliluhu wa kathiruhu, je, nisikuelekeze kwa utajo ambao ukiutaja itakuondokea shirki, iwe ni chache iwe ni nyingi. Kisha Mtume SAW sallam akamwambia, qul Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu, ujilinde na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wafahamu kile unachokifanya ni shirk. Wa astaghfiruka lima la a'lamu, ay atlubu minka al-maghfira lima la a'lamu min adh-dhunub allati sadarat minni jahlan, na nataka kwako wewe maghfira kutokamana na makosa ambayo yatokamana na mimi bila ya kujijua. Dalla hadha alhadith ala bayani du'ain yasrifu Allahu bihi a'zam adh-dhunub. Hii hadithi ni dalili inayotubainishia dua ambayo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni yenye kutuondolea na kutuweka mbali na dhambi kubwa, wa huwa al-ishraku billah, nayo ni dhambi ya shirk. Ma alimahu al-abd wa ma lam ya'lamhu, ile anayoijua mja na asiyoijua. Kama dalla ala anna ash-shirka minhu adh-dhahir al-jali wa minhu al-khafi alladhi qad yadkhulu ala al-insan wa huwa la yash'ur. Hii hadithi pia ni dalili ya kuwa shirk ipo ambayo iko wazi, ambayo mwanadamu yuwafahamu kuwa hii ni shirk au muislamu ajua hii ni shirk, na kuna shirk ambayo imefichika kiasi cha kuwa mtu aweza kutumbukia ndani yake bila ya kujijua kuwa ameingia ndani ya nini, ya shirki. وفي الحديث دليل على أن هذا الدعاء كفارة للشرك المقصود في النص بكافة أنواعه وجميع صوره. فهي حديث دليل وهي دعاء ni kafara ya shirki iliyokusudiwa katika nasi ya hii hadithi na nyinginezo katika aina ya shirki mbalimbali. Na kwa umuhimu wa hii dua, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha kipenzi chake Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. يستفاد من هذا الحديث الاستعاذة من الشرك والرياء والعجب. Muislamu kutaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shirk na riya na ujub. Mtu akawa atajiona katika amali nzuri aliyoifanya, ama atafanya kwa ajili ya kujionyesha au kutaka kusikilika. Kwa hivyo apigane na nafsi yake na amuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe na dhambi kama hii. Na si jambo la sahali kama wanavyofikiria baadhi ya watu. Salaf ridwanullahi ta'ala alaihim, kwa sababu ya ilmu nyingi waliokuwa nayo na uchamungu waliokuwa nao wa ziada kuliko sisi tulivyo leo, walikuwa wakiogopa sana jambo la riaa sana. Na ukisoma siyar ya salaf Utakuta walikuwa wakijaribu sana kuficha amali zao kwa ajili ya kuogopea ria, mpaka kufikia kusema kuwa ma jahadtu nafsi ala shay'in athqalu alayya min niyyati, sijapigana na kujitahidi sana katika jambo kama nia yangu ili iwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nafsi haitaki kufanya jambo lillah. Kwa nini? Kwa sababu haina nasib, haina chochote katika ikhlas. Ikhlas ni kwa ile amali iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na mtu apenda aonekane, nafsi yapenda ionekane, isifiwe. Sasa ni mtu apigane na nafsi yake na apigane na shetani ili Allah subhanahu wa ta'ala amuokoe kutokamana na maradhi haya. Kwa uzito wa vita hivi kuna umuhimu wa mja kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala ili amwafikishe katika hilo. Na hakuna atakayeokoka illa man waffaqahu Allah subhanahu wa ta'ala. Si kila mmoja isipokuwa yule aliyepewa tawfiq na Allah subhanahu wa ta'ala. Fihi anna afdal an-nas qad yaqa'u minhu ash-shirk min haythu la ya'lam. Hapa pia kuna dalili kuwa aweza kuwa mtu ni mbora lakini akaangukia katika shirki bila yeye kujijua, na ndio kawa Mtume sallam amemfundisha Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ardha hii dua adhimu. Mtu yoyote aweza kuteleza. Kadhalika fihi khuturat ash-shirk fayanbaghi alaina al-isti'adhatu minhu. Katika hii hadithi tunaona hatari kubwa ya shirk. Kwa hivyo daima tutatakikana tujilinde na Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi kutokamana na shirk. Na kila mja akimjua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala azidi kuiogopa shirk. Ibrahim alayhi salatu wassalam, Imam al-Hunafa, يقول في دعائه واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. يقول إبراهيم التيمي رحمه الله فمن يأمن على نفسه بعد إبراهيم. الله أكبر. Nani ameaminisha nafsi yake haitoingia katika shirk baada ya hofu aliyokuwa nayo Ibrahim alayhi salatu wasalam? Wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, amuomba Allah amuepusha yeye na watoto wake kutokamana na shirki ya wazi kabisa, ibadat al-asnam. Na yeye ndiye aliyeyavunja masanamu na kulingania watu katika tauhid. Kwa hivyo kila mja akimfahamu Allah subhanahu wa ta'ala azidi kuogopa shirk, na kila mja akiwa jahil hamjui Allah subhanahu wa ta'ala ndio azidi kughurika kuwa yeye hawezi kuangukia katika shirk. Na hakuna dalili ya mtu aliyeghurika zaidi ya yule Muislamu ambaye hataki kuisoma tauhid. Sababu asipoisoma tauhid na kujua uovu wa shirk ndio sahali kwake yeye kuingia katika shirk bila yeye kujijua. Sasa ikiwa hawa wabora wameogopea nafsi yao kutokamana na shirk, kefu wale ambao ni duni? Na bila shaka kama tulivyotaja ni aljahlu billah, watu kutomjua Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo imewapelekea wao kuwa na amani kuwa hawawezi kutumbukia katika shirk billah wal iyadhu billah. Fihi bayan anna ba'd al-masail qad takhfa ala kibari ahli al-ilm. Na hapa pia katika hii hadithi iko wazi kuwa kuna baadhi ya masail ya kiilmu yaweza kufichika kutokamana na wanawavyuoni wakubwa. Waweza kuwa ni mwanachuoni mkubwa Abu Bakr as-Siddiq, a'lamu sahaba, na pamoja na hayo hili jambo lilikuwa limefichika kwake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfundisha.
Kwa hivyo mwanadamu hafikii mahali akasema kuwa mimi nishafikia hapa najua kila kitu. La, kuna mambo lazima yatafichika, na haiwi dalili ya wazi zaidi ya Musa alayhi salatu wassalam wal Khadr. Musa afdal min al-Khadr bidun shak, min ulil azm min ar-rusul. Musa alayhi salam ni mtume katika ulil azm, miongoni mwa bora wa mitume, kalimullah. Allah amezungumza naye moja kwa moja Musa alayhi salam. Pamoja na hayo, alipoulizwa na Banu Israil, man a'lamu ahli al-ard kama thabata dhalika fi sahih, kwa husnu dhann aliyokuwa nayo na Mola wake, akaona kuwa kwa sababu mimi ni mtume na Allah subhanahu wa ta'ala azungumza na mimi nifikishe ujumbe kwa wanadamu, basi itakuwa ni mimi ndiyo mjuzi kuliko watu wote, kwa sababu yeye apokea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ana, hakuregesha ilmu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, la Musa, kuna mja wangu nimempa ilmu ambao wewe huna, nenda Majma' al-Bahrain. Na kwa ajili ya uzito wa ilmu na umuhimu wa ilmu, Musa alayhi salatu wassalam yaqul la abrahu hatta ablugha majma' al-bahrain au amdhiya huquba, sitatulia mimi, la abrah hatta ablugha majma' al-bahrain, li'annahu alima qimata al-ilm. Musa amefahamu qima ya ilmu, sitatulia mpaka nifike huko, au amdhiya huquba, yani sinin, ipite miaka mingi, lakini nitakwenda mpaka nimpate huyo mtu. Aenda kutafuta nini? Ilmu. Na Khadhir akamwambia Musa, wewe una ilmu ambayo Allah amekupa, mimi sina, na mimi nina ilmu Allah amenipa, wewe huna. Kwa hivyo hakuna ambaye amefikia mahali kuwa yeye afahamu kila kitu, na ilmu ni bahari kubwa sana. Mishwar na ilmu mishwar tawil. Kwa hivyo mwanafunzi asikae akatarajia kwa muda mfupi tu mashallah yatla alim min ulama almuslimin, miaka miwili mitatu ashasimama ya alim min ulama almuslimin. La, mishwar tawil, sinin, utapitia hili utapitia lile, pole pole mpaka kufikia kule utakufikia. Na pia ukifikia bado kuna masail ambayo yatafichika mengi sana. Ikiwa huu mfano wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, jambo kama hili lafichika kwake, na yeye ndio a'lamu sahaba, na mifano yake ni mengi sana. Mifano haya ni mengi kwa salafu salih. والسلف الصالح كما يقول ابن مسعود رضي الله عنه لا أدري نصف العلم، sijui ni nusu ya ilmu, la adri nisf alilm. Walikuwa wamejizoesha katika ndimi zao kusema la adri, sijui. مع الأسف نعيش في عصر لا يعرفون الناس فيه لا أدري. Sisi tuishi katika asr watu hawajui kitu chaitwa sijui. Ni aibu mtu aona kusema Allahu a'lam la adri. Al-Imam Malik rahmatullahi alayhi akijiliwa na mtu kutoka mbali sana, kija kwa Imam Malik akimuuliza masala mingi, akimjibu mawili matatu peke yake. وبقية المسائل يقول لا أدري. يقول الرجل يا مالك جئتك من مكان كذا وكذا والناس ينتظرون الجواب، mimi natoka mahali mbali sana, nimetunga safari mpaka hapa, yani watu wasubiri jawabu kule, niwaambie wewe unasema la adri. Akamwambia ukirudi itla ala a'la jabal, panda juu kabisa kwenye jabali kubwa huko kwenu, waqul lahum inna malikan yaqulu la adri, waambie wote Malik asema hajui. Kuna aibu gani?
Ikiwa malaika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala sema subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, hawakuona haya wakasema la ilma lana illa ma 'allamtana. Qul la as'alukum alayhi min ajrin wama ana min almutakallifin. La tukallif nafsak, usijikalifishe. Mtume sallama hakutumilizwa kuja kutukalifisha tusiyoyaweza, la, alijua mtu atalisema, halijui atanyamaza. Hakadha kana salaf. Fihi rahmatu nabii sallallahu alaihi wasallam bi ummatihi. Pia katika hii hadith tuona rahma aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake alipowafundisha hii dua adhim. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi nabiyhi wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Fannabiyu rahma lilalamin, kwa walimwengu wote Mtume sallallahu ni rahma. Kaifa bi ummatihi, umma wake zaidi. Akawafundisha hii dua adhim ambayo atakikana Muislamu adumishe mara nyingi kuisoma hii dua. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Takana kila Muislamu ahifadhi hii dua, dua adhim, awe akiileta mara kwa mara, kwa sababu hatujijui kuwa tuweza kuwa tumetumbukia katika shirk bila ya sisi kujifahamu, lakini kafara ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo awe Muislamu amuomba Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni amsamehe ikiwa ameteleza katika jambo ambalo hajui kuwa ni shirk. Hii ni rahma aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadhihi baadhi alfawaid ambazo zadhihiri katika hii hadithi. Aradtu an aqra الباب اللي بعده، لكن لضيق الوقت نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله.